Ningetaka uweze kutueleza, maanake kuna wengi ambao hawatumi ujumbe kama Mama Natasha, ila wameketi wanatutazama.
Wanatazama. Baada ya kutoka hapo wanapata ujumbe zao kwenye mtandao wa Facebook nini, ehe.
Lakini unaweza pata labda kuna baadhi yao ambao kidogo wanapata misukosuko fulani kwenye ndoa, hawajui nani alilazimisha, nani hakulazimisha. Kuna mume labda anasema huyu alilazimisha, kuna mke hapa labda anasema mume alilazimisha. Madhara ya kulazimisha ndoa ni kama yapi?
Wanasema usipende benki, penda moyo wako.
Naam.
Wakati ambapo unapenda benki, hapo ndo kunatokea madhara ya ndoa ya kulazimishwa. Ushanielewa?
Benki ukimaanisha hela.
Hela sasa, ama kitu ambacho huyo mtu ako nacho.
Naam.
Wacha nizungumze kwa sasa kwa watoto wa kiume, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nazungumza wakati watoto wa kike, nazungumza upande wa kiume. Leo nazungumza wakati mtoto wa kiume, wewe utazungumzia wanawake. Ushanielewa? So wakati unapenda benki, unasema mimi napenda benki, napenda huyu jamaa vile yako, napenda huyu jamaa ni mtanashati, napenda huyu jamaa ni mpole, napenda huyu jamaa kwa sababu ana hela. Ushanielewa? Ndio inatokea hapo, wazazi wanaingilia kati, wanakuuliza unampendea nini? Anakwambia anafanya kazi benki, huyu naye ana gari, ana V8, Bugatti.
Na kuna baadhi ya wazazi wakisikia hivyo basi makosa hawayaoni.
Anakwambia amesoma huyu, ana pesa, alafu unamsifia, ushanielewa. Wewe hauna hisia naye, lakini una mimi hapa sitateseka. Mbona mimi nimeteseka sana nikiwa mdogo, nimeteseka elimu yangu, alafu mimi mwenyewe ni mrembo, ushanielewa. Mbona nitasikia unajikuta kwenye mahusiano ambayo wewe mwenyewe huko umetarajia kwa maisha, kwa sababu ulifunikwa na benki uso, ukaamua kukubali moyo wako usalitike kwa sababu ya tamaa za muda mchache. Ndiposa unaingia kwenye ndoa au unamuoa mtu ambaye huko umekusudia kumoa kwenye maisha yako. Ushanielewa? So inatokea kana kwamba mimi mbona niko naye. Mwisho wa siku kisha mtumia, ushamnunua, ushamfanyia kila kitu, utachoka naye, utatamani kumtema, lakini utasema tu sasa nitafanyaje? Uko naye lakini haumpendi kwa sababu unamuonga. Ndio maana kuna zile ndoa usipomnunulia mke wako kitu. Najima alisema vizuri hapa saa zile, akasema usiponifurahisha, usiponiletea zawadi, usiponionyesha kana kwamba unanijali kwa kuniletea vitu vizuri vizuri, mimi nitaona haunithamini, haunipendi. Mbona yule wa jirani ananawiri, mimi sinawiri? Nataka kunawiri kama yeye, nataka mapenzi yangu mimi nawe yawe kama yule. Hujui wale wanapitia nini wakati unatamani vitu kama hivyo, alafu mimi nakuja nakosa kitu ambacho nitakupatia. Hapo ndo ndoa inaanza msukosuko. Unajikuta ulioa mtu ambaye anapenda benki kuliko moyo wako ambao ulikuwa unauthamini kwa kuingiza. Na wewe kwa sababu ulikuwa navyo, ulikuwa unapeana, utajikuta mwisho wa siku hayo mapenzi yalikosa dhamana, akawa anakutamani bali hakuwa anakuthamini.
Akawa anakutamani wewe mwenyewe lakini hakukuthamini.
Hakukuthamini.
Unakubaliana na hilo, lakini kabla ulijibu kwanza, nataka nawe uniambie madhara ambayo huja sana sana na ndoa ambazo huwa ni za kulazimisha. Kwanza tumekubaliana zipo kama ulivyosema.
Yeah, zipo.
Naam, madhara yanayotokana ndoa hizo ni kama yapi?
Okay, wapata mi upande mwingine ningependa sana wazazi wetu, upande wa wazazi. Acha mwanao wa kike, wa kiume awe mtu ambaye ameridhia. Usilazimishe mtoto wako atiolewa na fulani manake ana kazi, amesoma, ama muoe fulani manake mzuri, familia yake iko hivi. Wazazi wache watoto waoe na waolewe na watu ambao wanawapenda.
Naam.
Manake chanzo kubwa ambaye inasababisha watoto wa sasa, yani karne ya sasa kupotea ni wazazi. Wazazi wana makosa makubwa sana. Unapata ndoa za sasa zalazimishwa. Mzazi analazimisha mtoto olewa na fulani, muoe fulani, acha fulani, muoe fulani, usimuoe fulani, oe fulani, unaona? Ambapo mwisho wa siku inasababisha madhara makubwa. Wapata mtu ameolewa ako kwenye ndoa yake lakini hana furaha. Kila siku ni wakulia. Kila siku ni wakulia, hana furaha. Tumeona ndoa nyingi watoto wa kike wamejiua, wakunywa sumu wakafa, ama mwingine ana ujauzito akafa pamoja na mtoto, ama kuna mwingine akaolewa akasema mimi naolewa na huyu mtu simpendi, manake anioa sitamzalia.
Wapata msichana ateka family planning ama akishika mimba yoenda yotoa, maanake hajapenda ule mtu, anasema haja gani nizae mtoto na mtu ambaye sijampenda. Ama wapata mwingine ako kwenye ndoa lakini ana mume, lakini atenda nje, atafute mtu wa nje ambaye yampenda. Hizo ndio madhara. Na kitu kingine ambayo inasababisha sana, ambayo yahuzunisha sana, unapata haya mambo yote wazazi ndo wanachangia, ambapo wazazi wangekuwa wanasimama na watoto wao, wanaelekeza njia ambayo ni sahihi. Kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, unaelekeza mtoto kulingana na dini yake. Wamwambia mwanangu, penda mtu ambaye amekupenda, ukienda kwenye ndoa kaa hivi. Wapata wazazi wa sasa pia wanashauri watoto, ukienda kwenye ndoa mume nini akuonyeshe pini ya simu, toa pesa fulani nitumie, ama ukienda kule fanya mfanye, yani uigize ni kama wampenda. Alafu ikifika sehemu fulani ukiona pesa zimejaa kwenye akaunti ambayo umefungua kando, muache, utatafuta mume mwingine, utapata kuolewa, ama utatafuta bibi mwingine, utafanya nini? Utafanya kumuoa. Unapata wazazi pia wanachangia. Wengine si kupenda kwa wazazi, bali ni kupenda kwao watoto, wanadhalilisha wazazi wao. Lakini wengine unapata wazazi pia wanachangia, ambaye ina madhara makubwa. Ndoa nyingi zimevunjika sababu ya kulazimishwa. Ndoa nyingi watu wameuana, kudungana visu, kupiana sumu sababu ya kulazimishwa. Ina madhara makubwa sana.
Bila shaka.